I know if we take things of God easy,
Ninajua kama tukichukulia vitu vya kimungu kwa urahisi,
it is very hard to see God.
ni vigumu sana kumuona Mungu.
But if we take the things of God as a favor,
Lakini kama tukichukulia vitu vya Mungu kama kibali, tutakuwa waangalifu sana.
we be very careful. Very careful.
Waangalifu sana.
But if we take like we deserve it,
Lakini tukivichukulia kwamba tunastahili,
it's very hard to see God in our life.
ni vigumu sana kumuona Mungu kwenye maisha yetu.
If you are not a person that's supposed to be,
Kama sio mtu ambaye utakiwa kuwa, maana yake
so meaning you will protect your position.
utailinda nafasi yako.
But if you see yourself as a person that you're supposed to be,
Lakini kama ukijiona mwenyewe kwamba ni mtu utakiwa kuwa hivyo, kwa siku zote utawapuuzia wengine.
so always you will ignore others. A man who just received favor without a qualification
Mtu ambaye amepata kibali pasipokuwa na vigezo, siku zote atakuwa mnyenyekevu mbele ya bosi wake.
always will be humble before his boss. So a man of God or a child of God, if he knows that him to be born again, he did not qualify to be appointed one,
Kwa hiyo mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, kama anajua kwamba yeye kuokoka hakuwa na vigezo vya kuchaguliwa, siku zote atakuwa mnyenyekevu.
always will be humble. Humbleness is coming through acknowledging.
Unyenyekevu unakuja kwa kutambua.
But if you think you qualify
Lakini kama unadhani umefuzu kuwa mtoto wa Mungu
to be a child of God, then you'll be proud for. The pride will lead you.
na kiburi,
But if you see yourself, for me to be a man of God, for me to be a prayer warrior, for me to be the intercessor, to be a child of God in the different position, it is just by favor.
lakini kama unajiona mwenyewe, kwa mimi kuwa mtu wa Mungu, kwa mimi kuwa muombaji, kwa mimi kuwa mtoto wa Mungu katika nafasi tofauti tofauti, ni kwa kibali tu, utakuwa mnyenyekevu mbele za Mungu,
You will be humble before God. Because you know you're not qualified to be the appointed one.
kwa sababu unajua kwamba hukufuzu kuchaguliwa.
When two people, they went to interview,
Watu wawili wakiwa wameenda kwenye usaili,
one after interview he qualified to get a job.
mmoja baada ya usaili alipata vigezo vya kupata kazi, na mwingine hakuwa na hivyo vigezo,
Another one, he did not have that qualification, but he was appointed to get a job.
lakini alichaguliwa kupata kazi.
Who is going to be humble
Nani atakayeenda kuwa mnyenyekevu mbele ya bosi wake?
before his boss? The one who received the job without qualification.
Ni yule aliyepata kazi pasipokuwa na vigezo.
So the same thing us as the children of God,
Kwa hivyo hivyo kwetu sisi kama watoto wa Mungu, lazima tutambue
we must acknowledge that it was not in our ability
kwamba haikuwa ndani ya uwezo wetu kumshawishi Mungu kutuchagua kuwa watoto wake wapendwa.
to convince God to point us to be his lovely children. It was just the favor of God.
Ilikuwa ni kibali tu cha Mungu.
And among the things that is making us as a Christian
Na kati ya vitu ambavyo vinatufanya sisi kama Wakristo
not to be serious in the things of God, we see as we deserve.
tusimaanishe kwenye mambo ya Mungu, tunajiona kana kwamba tunastahili.
We don't deserve.
Hatustahili.
We don't at all.
Hatustahili kabisa.
It is just his mercy.
Ni rehema zake tu.
It is just his love.
Ni upendo wake tu.
It is just his kindness.
Ni kwa ajili ya wema wake tu.
Not out of it.
Sio nje hapo.
Jesus Christ loves you.